Wakati huo huo, miongoni mwa viongozi wastaafu waliokutana na kuzungumza na Rais John Pombe Magufuli Ikulu juzi, amenielezea jinsi alivyofurahishwa na mkusanyiko ule wa kihistoria. Jumanne, Rais Magufuli aliwakaribisha Ikulu viongozi wote wa juu wastaafu, yaani marais wastaafu, makamu wa rais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, maspika wastaafu pamoja na majaji wakuu wastaafu katika kile alichokieleza kuwa mazungumzo ya ushauri. Nimekutana na mmoja wao, Jaji Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, nyumbani kwake leo mchana, ambaye hakusita kunifahamisha kile kilichojiri kwenye mkutano huo.
Ametukaribisha tu sio kwa mazungumzo tu, lakini alitukaribisha tupate breakfast, kisha lunch, na katikati hapo tukawa na mazungumzo. Inakuwa ni nzuri kwa pamoja, na pia hata sisi wenyewe, mara tuko wengi, huwa tukutani mara kwa mara. Sasa ule ulikuwa ni mkutano at least tuko pamoja kuzungumza na rais, na kweli ilikuwa tuna uhuru kabisa wa kuzungumza kila mtu alichokuwa akifikiria, na tulizungumza. Ilikuwa ni jambo zuri, ni jambo zuri. Rais amefanya jambo zuri, na utaona atukaribisha wote bila ubaguzi wowote.
Hali ilivyokuwa katika ukumbi ule wa mkutano, sisi ambao tuliona kulikuwa na, unaweza kusema serious, yani hakukuwa na vitu vya makofi, watu kucheka, kwamba mazungumzo yalikuwa ni serious, tunaweza kusema. Unadhani rais atachukulia kwa uzito yale ambayo mmemshauri?
Hii ilikuwa serious, ni ya kawaida tu, maana katika vikao hivi unaweza kuchukulia kama ni kikao cha kazi, huwa hakuna makofi ama nini, ni kubadilishana mawazo. Hata anapokutana na baraza lake la mawaziri huwa hakuna makofi, ni watu wanatoa mawazo, na anapotoa mawazo yale yalikuwa ya kila aina. Yeye mwenyewe ni kama anavyokaa na baraza lake la mawaziri, atapata mawazo mengi ya kumshauri, kisha ataamua, na sisi tunaelewa hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri kila mtu kutoa anavyoona mambo yanavyokwenda, na hatukuwa tumekwenda pale labda kwa burudani, hapana. Tulijua kwamba rais anahitaji msaada wetu, inakuwa ni vizuri tuweze kuzungumza kwa uwazi. Amekaribisha sisi wazee pale, lazima tumueleze kwa uwazi ili aone ushauri upi utafaa auchukue na upi labda inaweza kuwa na matatizo.
Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakisema au kuuliza kwamba viongozi wakuu wastaafu wamekuwa kimya, hawaendi kuzungumza kwa rais kumshauri, na rais sasa amewaita nyinyi kuzungumza nanyi. Unadhani huu ndio utakuwa ni mwanzo sasa wa nyinyi viongozi wakuu wastaafu kwenda kuzungumza naye na kumshauri, au ndio mwanzo wa mtazamo mpya wa rais kuzungumza na viongozi wakuu wa serikali ambao wamestaafu?
Kama nilivyosema mwanzoni, sisi tuko nje huku tunaona mambo yanavyokwenda, lakini ukishakuwa kiongozi, hata ukitoka, wananchi watakuja kwako. Wananchi wakiwa na maswali yao wanaweza kumuona huyu ni kiongozi amekuwa katika serikali, wakaja wakiamini kwamba wakikwambia jambo itakuwa ni barabara ya kwenda huko wanakohusika. Kwa hiyo tutaendelea na utaratibu wa kawaida, lakini kweli kwa manufaa ya nchi kuweza kutoa imani kwa wananchi kwamba rais anasikiliza. Nadhani utaratibu alioufanya ni mzuri na inawezekana akaendelea nao.